Ni mcheki hapa MENEJA Dingano analipi la kuzungumza eh? Analipi la kuzungumza baada ya kuona ukimya wa Kajala na Paula, hawajasema chochote wala pongezi yoyote baada ya kuona Away, ngoma mpya hiyo ya Marioo na Harmonize. Kwa hiyo bwana Dingano atazungumza.
Maana yake atacho post, atacho support, sio ata support mkwe, a na support ex.
Anyaje?
Wewe unafikiri mpaka sasa hivi huko anajiuliza sasa mimi nafanyaje sasa hapa?
Yaani bi mkubwa anajiuliza.
Yule mkwe wangu ndo ameshatoa ngoma. Ngoma imepikwa Konde Gang. Picha zimepigwa Konde Gang. Kila kitu Konde Gang. Ngoma imetoka Konde Gang ndo imeua. Ex wangu ndo amefanya vizuri humu ndani. Sasa hapa mimi na support nini? Sawa? Akimsupport Marioo. Kwa sisi tulienda Cuba. Sawa? Hapa ndo kwa amemsupport ex wake. Sasa ndo kitu Kajala mpaka sasa hivi anaumiza kichwa.
Kajala kichwa kinaumia.
Mpaka sasa hivi Kajala ajua ndio wapi, kushoto kulia.
Au labda posti Paula tu inatosha.
Ah ah.
Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana, natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
E bwana, jambo kubwa ambalo bado linashangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo Marioo ameachia ngoma inaitwa Away kamshirikisha Harmonize, lakini bwana hatujaona support ya Paula na Kajala, yani hawajaposti. Kwa hiyo nikaona nimcheki hapa MENEJA Dingano analipi la kuzungumza baada ya kuona ukimya wa Kajala na Paula hawajasema chochote wala pongezi yoyote baada ya kuona Away, ngoma mpya hiyo ya Marioo na Harmonize. Kwa hiyo bwana Dingano atazungumza mambo mengi kweli kweli kwenye PTV Tanzania. Twenzetu hapo.
Sasa mama mtu huko uliko, amka, oga vizuri, piga perfume, chukua simu yetu hiyo, wala usiwaze. Posti tu kazi. Hata ukiposti wale wanaume wamekaa pale wawili pale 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 fresh tu. Sio mpaka uweke sauti ya Marioo au ya Harmonize.
Nimeona hapa ujumbe ambao DC wa Instagram yani Mwijaku ameandika hivi: Kajala na Paula hamna ujanja, postini tu, wimbo ni mkali sana. Yaani kwamba hawana ujanja wa post, wimbo ni mkali sana.
Sasa hapo hadi mafansi wamekusikiliza na wamekuelewa.
Ngoja nimalizie ujumbe hapa. Sawa eh? Niliwahi kusema Konde ni kama maji hakwepeki kwenye hii dunia. Yaani kwamba Harmonize ni kama maji kwenye hii dunia hakwepeki. Maji utakunywa, ukitaka kuoga utaoga, au sio? Lakini pia anasema kwamba mpelekeni mjini mukwe.
Maana yake atacho post, atacho support, sio ata support mkwe, a na support ex.
Anyaje?
Wewe unafikiri mpaka sasa hivi huko anajiuliza sasa mimi nafanyaje sasa hapa?
Yaani bi mkubwa anajiuliza.
Yule mkwe wangu ndo ameshatoa ngoma. Ngoma imepikwa Konde Gang. Picha zimepigwa Konde Gang. Kila kitu Konde Gang. Ngoma imetoka Konde Gang ndo imeua. Ex wangu ndo amefanya vizuri humu ndani. Sasa hapa mimi na support nini? Sawa? Akimsupport Marioo. Kwa sisi tulienda Cuba. Sawa? Hapa ndo kwa amemsupport ex wake. Sasa ndo kitu Kajala mpaka sasa hivi anaumiza kichwa.
Kajala kichwa kinaumia.
Mpaka sasa hivi Kajala ajua ndio wapi, kushoto kulia.
Au labda posti Paula tu inatosha.
Ah ah. Queen, mama wa mjini, mama mtu, au sio bana? Tunamtaka ex, tunamtaka aje hapa. Tulimpiga CD ya ex kwa roho safi. Tunamtaka tweet. Iwe BBM, iwe FB, iwe Twitter, iwe Instagram, hata iwe Insta story, hata iwe Insta story WhatsApp tu. Kuna watu kwa hapo wataona, watu wataleta huku mjini. Maana wasanii wengi wanajifanya kuficha ficha, wanapeleka peleka VDM vyako, watu wanachakanua huko huko chwa. Wanaleta kutukiona, na si chwa. Teke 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 teke, dunia imeenda. Kwa hiyo mama mkwe ninachomshauri apost ngoma, kwa sababu ukiangalia maokoto anachukua kwa mama mkwe, na ukiangalia asilimia 90 Marioo, asilimia 70 ya maisha ya Da Paula pamoja na mama mkwe, nadhani kidogo ameyashikilia. Na wewe mwenyewe unajua, au sio bana, ukiwa na mkwe kidogo kipato kipo, wote mna enjoy, uongo? Ya, kwa hiyo kikubwa mama mtu huko uliko, amka, oga, chukua simu, najua una macho matatu yetu mpaka leo. Hiyo hiyo. Unajua shida iko hapo. Hiyo hiyo si family lie. Chukua, weka bando. Weka tu basi hata picha ile watu wanacheza ile kamari nini fresh nini, unajua zile watu wanariski maisha pale. Watu pale riziki bomba unajua. Na kweli bomba limetoka pale, watu wanajiuliza mwanangu hii kamari tunacheza hapa. Kweli mwanangu utaeleweka na 2024? Marioo anasema bro tulia wewe ninavyokukubali wewe mwanangu.
Wewe umechukua tuzo Ulaya? Ah, sio kweli. Ndi ndi ndi. Bakola imetoka. Na kweli bakola imeharibu hali ya hewa. Sasa mama mtu huko uliko, amka, oga vizuri, piga perfume, chukua simu yetu hiyo, wala usiwaze. Posti tu kazi. Hata ukiposti wale wanaume wamekaa pale wawili pale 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 fresh tu. Sio mpaka uweke sauti ya Marioo au ya Harmonize. Lakini chukua hii. Anachokiogopa sasa hivi mama mtu au ex kumsupport ex. Lakini ex amesupport, sijajua zile. Ex amemsupport ex. Unafikiri amemsupport nani? Amesupport familia na yeye support tu. Ex kwa ex wanasapotiana. Alafu mwisho wa siku mkiachana hamna ugomvi, hamna vita. Kuna muda mwingine maisha yatakuwa yaendelee. Mwisho wa siku ndio wale wale. Kwani wao waligombana wale mara ya kwanza. Mara ya pili, au sio bana? Inawezekana bado penalti ya mwisho ya tatu. Inawezekana ya Mungu mengi, lakini mwisho wa siku mimi ninachomuomba mama, support kazi. Ukisupport kazi umesupport kwa sababu ya Marioo, sio Harmonize. Harmonize atabaki kuwa Harmonize, Harmonize atabaki msanii bora Afrika Mashariki na Kati. King amewekwa yeye crown. Kwa hiyo Marioo atabaki kuwa Marioo. Kwa hiyo mama mtu support tu familia yako, maisha mengine yaendelee.
Wa range.
Ila nashauri akisupport itakuwa vizuri. Akisupport itakuwa vizuri. Asipo support itakuwa vyema. Kwa sababu ngoma tayari imeshaondoka. Pasipo yeye kuwepo. Uwepo wa Marioo na Harmonize inatosha.
Ngoma ni kali.
Kali tu. Sasa hapa bado video. Na ikibidi alafu
Au wafanye challenge kabisa.
Kuna kipande kimoja hivi unajua Harmonize bana, unajua Harmonize sometime bana. Unajua tajiri wa sometime bana ana mambo. Tajiri sometime naye bana anatufurahishaga sana. Unajua alichokifanya mule? Kaimba ile chorus ya ile verse yake. Alafu anakwambia mapenzi kumbe alopitia nyuma mapenzi kwa vitunguu. Kata kitunguu hapo macho yanatope. Unalia na usema bana. Kwa hiyo maana yake bwana mkubwa, na naamini mpaka sasa hivi yule bi mkubwa anaona sasa kumbe mwamba asema mapenzi zamani alikuwa kitunguu, kwa hiyo alikuwa mpi raha zile. Muda wote alikuwa mpa maumivu. Ndio maana yake unajua. Kwa sababu kitunguu kwa kikata hivi lazima utoe machozi. Unalia. Umesoma sio? Kwa hiyo maana yake ndio maana kuna mimi mwenyewe nimeposti nikasema kumbe Harmonize nimeandika kitu fulani hivi kuhusu hiyo nini? Mapenzi ya kitunguu sio mazuri. Unaelewa maana yake? Utakuwa kila siku unalia wewe. Kila siku unachomokewa wewe hela mfukoni. Kila siku wewe unaachwa ndani. Kila siku unarudi usiku. Hayo ndio mapenzi ya vitunguu. Ukisikia sentence, kuna kitu kinaitwa kitunguu kataja mle ndani. Kwa hiyo maana yake kipindi hicho mjomba Mchumari alikuwa enjoy life na mama mtu. Sasa mama mtu kila kipande kakisikia, unafikiri ata support? Ama kumbe huyu jamaa mimi nilikuwa namtenda tu wanamliza. Kwa nini sasa na wale wanipigwa makofi? Ta! Umetulia. Ta! Maana yake ndio mapenzi ya vitunguu yale. Unalia wewe kila siku.
Kwa hiyo Harmonize ni kama maji taka ustake, au sio?
Kama haya maji.
DC ameandika hapa.
Acha DC.
Postini tu.
DC ameshawaambia Harmonize kama upepo wa Allah. Maana yake upepo si utaupata ndani. Huu upepo wa Allah muda wote unaopata. Huu wa wapi wa unapata. Hata kama usiende baharini. Sasa wewe unafikiri unaweza kupishana hicho kitu? Kwa hiyo maana yake wafanye wasifanye. Achana DC. Hadi mimi nawashauri. Nadhani wengi vivyo na naamini kuna media nyingi zitawachokonoa kwa aliko. Naamini tu hivyo vitu vitakuwa. Wewe subiri tu. Subiri tu. Hapo utakuja. Mimi ninachoshauri wao wasupport tu. Kama DC alivyoongea, Harmonize kama maji. Sawa, lazima unywe. Sio asubuhi utakunywa mchana. Sio mchana utakunywa usiku. Hata kama usioge leo, kesho utaoga. Hata kama usioge wiki, wiki ijayo utaoga. Sawa bana? Wasupport tu kazi. Kajala, Dapau, mbona mnachelewa? Inawezekana nyinyi mkisupport ndio mnamfanya mtoto wenu international. Uongo babu? Huwezi jua, unajua hata kura unavyopata ukikosa moja unakosa ubingwa. Nini unakosa ubingwa, unakosa ushindi, unakosa nini ubunge, si ndio bana? Kwa hiyo inawezekana wao kula zao hizi mbili hizi. Wakifanya pap wakatweet, basi inawezekana Marioo ataenda mbali zaidi ya hapa. Yanawezekana yote ya Mungu. Kwa hiyo huko waliko mimi naomba tu wajichomoe, wachukue simu, watie mabando, maisha mengine yaendelee. Kama DC alivyoongea. Na mimi naamini DC ataendelea hawa kuongea na ataendelea kuruka nao sana.
Labda kideo lini?
Mimi sijui.
Mambo ya movie yenyewe itoke.
Mambo mengine anajua na Marioo pamoja na Harmonize.
Shukrani sana bwana, au sio bwana Dingano?
Wala usiwaze. Ila kikubwa ninachowashauri wasanii wa Bongo Flava, hii ni 2024. Sawa bana. Ufunguo nini kabati limeshafunguliwa. Kabati la keki. Harmonize anasema hii keki kubwa hii. Sawa, kabati la keki. Kila mmoja ale anapopata nafasi na keki kubwa. Wewe PTV utakula keki yako, mimi nitakula keki yangu, akina Diamond, akina Rayvanny, akina yo, akina Darasa, wasanii wote wa Bongo Flava. Huo mwaka mchachuke, uende zaidi ya 23.
Ikibidi mtuletee matuzo mengi mengi, sio Harmonize kila siku anachukua tuzo Ulaya. Watokee wengine nao kidogo, unajua zile wampe ushindani Harmonize, zije tuzo zingine tofauti tofauti kutoka Nigeria, kutoka West, kutoka wapi, kutoka wapi, mwisho wa siku ndo Ulaya. Lakini Harmonize tuzo zake za kwanza Ulaya.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukatamka, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.